Novemba 4 mwaka 2021, mtazamaji wa Global TV Online kutoka Mahakama Kuu ya Tanzania, Division ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi, wakati shahidi wa sita wa Jamhuri katika kesi nambari 16 ya mwaka 2021 akiendelea kutoa ushahidi wake mahakamani hapa, jaji anayesikiliza kesi hiyo Joachim Tiganga ametupilia mbali pingamizi lililotolewa na upande wa utetezi la kupinga ushahidi uliokuwa unatolewa na shahidi huyo mahakamani hapa. Baada ya kupanda kizimbani, shahidi huyo wa sita amejitambulisha kwa jina la SSP Sebastian Madembwe ambaye ni afisa polisi kamishna ya upelelezi wa makosa ya jinai, kitengo cha udhibiti na usajili wa silaha za kiraia, akiwa na jukumu la kurajisi silaha za bunduki, mwenye umri wa miaka 46, mkazi wa Iyungu jijini Dodoma, akiongozwa na wakili wa serikali Pius Ila. Shahidi huyo ametaja baadhi ya majukumu yake ya kazi ikiwa ni pamoja na kutoa kibali cha kufanya biashara ya silaha, kutoa kibali cha kutunza silaha, kutoa leseni kwa waliokidhi vigezo vya kumiliki silaha, pamoja na kutunza kumbukumbu ya wamiliki waliosajiliwa. Wakati akiendelea kutoa ushahidi wake huku akiongozwa na wakili mwandamizi Pius Ila, wakili wa utetezi Jeremia Mtobesya akasimama kutoa pingamizi akiitaka mahakama shahidi wa upande wa mashtaka aliyefikishwa mahakamani aondolewe, kwani kupelekwa kwake kutoa ushahidi kuna kiuka sheria kwa kile walichodai maelezo ya shahidi huyo hayapo katika kumbukumbu za maelezo ya mashahidi yaliyosomwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu baada ya kukamilika kwa upelelezi. Amesikika wakili wa upande wa utetezi Jeremia Mtobesya akisema, Mheshimiwa, wakati napitia kumbukumbu za maelezo ya mashahidi nimegundua kuwa maelezo ya shahidi huyu hayapo, kwa maana hiyo hayakusomwa. Hiyo inakiuka sheria, na endapo wenzetu wangependa kumtumia shahidi huyu wangepaswa kuomba kupitia kifungu cha 289 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, na kama hawajafanya hivyo ushahidi huo utakuwa hujaingia vizuri katika mwenendo wa kesi. Hivyo tunaomba amri ya mahakama katika hilo. Ameendelea kudai kuwa kama upande wa jamhuri utafanya maombi ya kuendelea na shahidi huyo, mahakama itoe maelekezo nini hatma ya ushahidi ambao umetolewa na shahidi huyo, na kuomba ushahidi huo utolewe kwenye kumbukumbu na shahidi huyo aondolewe mahakamani na asiendelee na ushahidi wake. Akijibu hoja hiyo, wakili wa serikali mwandamizi Robert Kidando amedai kuwa hoja hiyo haina mashiko kwa sababu mapingamizi yametolewa katikati ya ushahidi na kwamba kama walitaka kufanya hivyo wangefanya mapema. Pia ameeleza kuwa shahidi huyo aliorodheshwa tangu kipindi cha maelezo ya mashahidi na anasomeka kama shahidi wa 23 katika maelezo yaliyosomwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu na kwenye barua ya taarifa ya Agosti 11, 2020, ila kilichotokea kwenye barua hiyo jina la shahidi lilikosewa na kuandikwa Senatian badala ya Sebastian. Baada ya kumaliza kutoa maelezo hayo, wakili wa serikali Kidando akaiomba mahakama kutupilia mbali pingamizi hilo ili shahidi aendelee. Baada ya kusikiliza maelezo hayo kutoka kwa mawakili, Jaji Joachim Tiganga akaahirisha mahakama kwa muda ili kupitia hoja hizo na kutoa uamuzi. Saa moja baadaye, Jaji Tiganga akarejea mahakamani na kutoa maamuzi ya pingamizi hilo la upande wa utetezi. Amesema kupitia kifungu cha 246 kanuni ya 8 kifungu kidogo cha pili, malengo ya vifungu hivyo ni kuhakikisha shahidi anajulikana mapema na washtakiwa na kwamba ushahidi unatakiwa kusomwa mahakamani na kuwekwa kwenye dokumenti za washtakiwa. Ameendelea kueleza kuwa msimamo wa kisheria kama ushahidi unatakiwa kusomwa Mahakama Kuu na hujasomwa katika mahakama ya hakimu mkazi hautakubalika, labda upande wa mashtaka waombe maombi kupitia kifungu cha sheria cha makosa ya jinai namba 289. Lakini amekubali kuwa pingamizi la kisheria linapokelewa wakati wowote kama kuna makosa ya kisheria. Pia ameongeza kuwa kumbukumbu za kesi zinaonyesha kuwa jina la shahidi huyo wa sita linaonekana katika ukurasa wa 32, shahidi namba 23, na maelezo yake yalisomwa katika mahakama ya Kisutu mwezi Agasti mwaka jana, na kinachokosekana ni maelezo ya shahidi huyo kwenye nyaraka za utetezi. Hivyo kukosekana kwa maelezo hayo haimaanishi kuwa ushahidi wake haufai. Mwisho, Jaji Tiganga akatupilia mbali pingamizi hilo na kusema halina mashiko na kuagiza shahidi kuendelea na ushahidi wake.
Akiendelea kutoa ushahidi wake mahakamani, SSP Madembwe ameieleza mahakama kuwa Novemba 25, 2020 akiwa ofisini kwake makao makuu Dodoma, alipokea barua kutoka kwa ofisi ya makao makuu madogo polisi Dar, idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI, iliyomtaka kuifanyia uchunguzi silaha aina ya bastola iliyotengenezwa na Ruger yenye namba A5340 endapo kama inamilikiwa na mtu yeyote au la. Amesema baada ya kupokea barua hiyo yenye maelezo ya silaha hiyo na kujiridhisha nayo, aliendelea na uchunguzi na mara baada ya kuingiza serial namba za silaha kwenye mfumo ilionyesha kuwa silaha hiyo haijawahi kusajiliwa. Baada ya majibu hayo, SSP Madembwe amesema aliandika barua kwenda ofisi ndogo ya DCI iliyoeleza kuwa silaha hiyo aliyopewa ili kuifanyia uchunguzi haijawahi kusajiliwa. Hata hivyo, SSP Madembwe ameiomba mahakama kuipokea barua hiyo kama kielelezo cha ushahidi katika kesi hiyo, na mara baada ya upande wa upelelezi kuonesha kutokuwa na mapingamizi katika kielelezo hicho, mahakama ikaipokea barua hiyo kama kielelezo namba 10 cha upande wa mashtaka. Akijibu maswali ya mawakili wa utetezi akiongozwa na wakili John Malia, shahidi huyo amedai kuwa alipopelekewa barua ya kumtaka kufanya uchunguzi wa silaha hakujua silaha hiyo inahusisha na tukio gani. Pia amedai kuwa yeye alipewa barua pekee kwa ajili ya kufanya uchunguzi na sio silaha ili kujua kama imefojiwa au la, kwa kuwa sio jukumu lake kujua hilo. Na shahidi alitoa jibu hilo baada ya kuulizwa ana uhakika gani kama namba za bastola alizotaja mahakamani A5340 sio za kufoji. Mwisho akaulizwa maswali ya dodoso na upande wa serikali na kupelekea shahidi huyo kufunga ushahidi wake. Baada ya maelezo hayo, hatimaye Jaji Tiganga akaahirisha kesi hiyo hadi kesho Novemba 5, 2021 na washtakiwa wamerudishwa rumande. Kumbuka kuwa kwa sasa kesi hii iko chini ya jaji wa Mahakama Kuu ya Mwanza Joachim Tiganga, na amechukua usukani wa kusikiliza kesi hii mara baada ya jaji kiongozi Mustafa Siyani kujiondoa katika shauri hili kwa kile tu cha kusema kwamba ni majukumu ambayo ameongezewa. Awali kabla ya jaji kiongozi Siyani, kesi hii ilikuwa chini ya Jaji Elinaza Luvanda ambaye alijiondoa mara baada ya upande wa utetezi kuonesha kutokuwa na imani naye. Ikumbukwe kuwa Mbowe na wenzake Halfan Bwire, Mohamed Abdullahi Ling'wenya pamoja na Adam Kasekwa maarufu kama Adamo wanatuhumiwa na kesi ya uhujumu uchumi ambayo ina makosa ya ugaidi ndani yake. Mtazamaji, endelea kuifuatilia Global TV katika mitandao ya kijamii, Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers na Twitter ni Global Habari. Mbele ya kamera niko Felista Masai nikiongozwa vizuri na Dennis Mtima, au unaweza ukamuita mwandamizi wa mahakamani kutoka Global TV.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.